Asante Daktari Raymond, Your Excellency the President, observing all protocols, na wazee wetu wa mitaa hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi nafurahi sana kujumuika na hawa wazee, na wakati nilisikia mzee Sheikh kutoka Isiolo akisema ya kuwa hii Ikulu imekuwa ikitembelewa na community elders, lakini leo wewe ukaamua ni bottom up, kutoka pale bottom village elders pia wakuja Ikulu. Na Mheshimiwa Rais, nimeona furaha iliyo na hawa wazee na pia nikakuwa infected na hiyo furaha, lakini nafurahi zaidi sababu kama kiongozi wa bunge la kitaifa tuko na viongozi wa bunge akiwemo chairman wetu wa kamati ya security Mheshimiwa Tongoyo na wabunge wengine ambao wako hapa. Na Mheshimiwa Rais, nikupea historia kidogo ya safari ambayo hawa wazee wametembea, sababu wabunge wengi ni wawakilishi wa hawa wazee na wamekuwa wakililia wabunge wao waangaliwe maslahi yao. Na marehemu Mheshimiwa Injendi, Malulu Injendi, mwaka wa 2019 2020 alileta motion kwa bunge la kitaifa, motion ya kuuliza ya kuwa serikali iweke mikakati ya kuweza kuwapa ridhaa kidogo ama malipo hawa wazee wetu wa vijijini, na bunge likapitisha ule mswada. Baada ya bunge kupitisha ule mswada, Wizara ya Interior wakati huo chini ya Waziri Matiang'i, Fred Matiang'i, hawakuweza kutekeleza yale. Na ni vizuri tusiwe tunasahau historia. Wakati walikosa kutekeleza mwaka wa 2021, marehemu Mheshimiwa Malulu Injendi akapendekeza sheria, sababu motion sio lazima serikali itekeleze, lakini ikiwa sheria ni lazima serikali itekeleze, sababu imekuwa sheria. Na wakati tulitengeneza sheria, sababu ilikuwa ni money bill, ilikuwa inatoa pesa za serikali kupea wazee, ikaenda kwa Wizara ya Interior. Wizara ya Interior, waziri aliyekuwako hapo Mheshimiwa Fred Matiang'i akaja bunge akasema serikali haina pesa za wazee, machifu wako na mshahara wa wagawie. Na hiyo sheria ikapotelea hapo, haikuweza kupita kwa bunge sababu haikuwa na support ya serikali. Mheshimiwa Rais, mwaka wa 2022 Mheshimiwa Mwengi Mutuse akaleta mswada mwingine, akaleta motion ambayo ilipata support kwa Wizara ya Interior kupitia Katibu Raymond Omollo na Mheshimiwa Murkomen, wakasupport ile motion. Na rais, wakati tulipitisha hiyo motion kwa bunge, tukakukumbusha ya kuwa serikali iliyokuwa pale, na hawa wazee wamejisemea kwa midomo yao ya kuwa tumekuwa na marais, tumekuwa na mawaziri, tumekuwa na serikali zingine hazijawakumbuka hawa wazee. Na wewe mwenyewe ukatuambia kama bunge, hata msichoke kuweka sheria hiyo, motion imetosha, tutaweka policy na hawa wazee watapata ridhaa na wapate malipo yao. Mheshimiwa Rais, niko hapa kukupongeza na serikali yako, na nikuambie vile umekumbuka hawa wazee, pia nao tuwaombe mkumbuke rais wakati wake ukifika. Mutamkumbuka? Mutamkumbuka rais? Mutamkumbuka rais? Hapo mbele mutamwambiaje? Ati mtamwambiaje? Mutamwambia tutam? Bas, wewe Mheshimiwa Rais umesikia sauti ya wazee, na sauti ya wazee ndio sauti ya dunia, ndio sauti ya Mungu. Na sababu amesema atakwambia two term.
Mimi nimesikia wamekuomba uwapee usaidizi zaidi, uwasaidie na mambo ya digital literacy, wamesema uwasaidie na training, wamekuomba pia uwasaidie na malipo ya SHA ili wawe ndio advocates wa SHA pale mtaani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais aseme jambo asiseme? Bas, mimi nimekuwa nikiwaambia wananchi, Mheshimiwa Rais, tunaposema siasa, sababu sisi ni wanasiasa, tunaposema two term, long term na hizo term zingine zote, sisi kama wananchi tujipende na tujiulize ni nini yetu iko kwa zile terms. Mimi nataka nikuulize Rais, sababu umeambia hawa wazee kilicho ndani ya term yako ya pili kwao. Ukirudi term ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi naona ile pesa unapea hawa wazee pale 2027 kusonga 2032, wapandishie kidogo pia, wapandishie kidogo pia. Si two term ni ya kupandisha, hii term ni ya kupata, term ya pili ni kupandisha. Wazee wakae sawa, nchi ikawe sawa, na tuwe na uridhiano, uridhiano ambao nyinyi kama wazee mnatusaidia sisi kama viongozi kuleta Wakenya wote pamoja pasipo kujali dini ama kabila ama mahali mtu atokako. Nitawaomba kwa heshima, sababu nyinyi ndio wazee, nyinyi ndio viongozi wetu pale mashinani. Nitawaomba msikubali wale wa kabila ambao wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa za ukabila na migawanyiko, waharibu nchi yetu na siasa potovu. Nimesikia juzi mwingine akisema ati wenye watachagua William Ruto huko Kieni ati watatafutwa mpaka chini ya vitanda. Tunataka tuwaambie huyo ni shetani wa ukabila ambayo ni lazima ashindwe. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Na nimesikia wale viongozi wa kabila, wakati kiongozi anasema kitu, wewe kama unajiita kiongozi wake, wacha kumtetea sababu amechukuliwa hatua ya kisheria, sababu ya matamshi ambayo inaweza kuleta vurugu kwa nchi yetu. If you are a true leader, you should not be talking about the arrest of people who are perpetuating criminality and endangering the lives of other Kenyans. You should be condemning them. Shame on you if you cannot condemn them, that all you can do is try to seek cheap political capital. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, hawa wazee mimi naona hawa vile wamesema mambo hapo mbele iko sawa, na Mungu awabariki Bunge la Kitaifa. Mheshimiwa Rais, tutakuwa na wewe after term yako ya pili ikifika, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na kura za hawa wazee, sisi kwa Bunge la Kitaifa, ukileta budget ambayo itaongezea pesa zao, tutapitisha mbio mbio tena. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana, Leader of Majority. Wacha nichukue nafasi hii nimuite msimamizi wa Council of